Kisha unaweka noti. Noti iwe nyingi kidogo.
Kwa hiyo umeamua mimi kuniua, si ndo manake?
Ah, mimi nimekuja kwa shida zangu.
Yani wewe unataka mimi nizikwe, si ndo manake?
Mimi nimekuja kwa shida zangu.
Shida zako zipo, si umeona na Kevondo umepata wazo hilo rafiki yako.
Ah,
Wewe umesema
Mwingine.
kwani wewe anaua tu?
unaenda kwa rafiki yako gani? Wewe umesema unaenda kwa rafiki yako gani?
Acha uwege bwana.
Wewe mbinguni uende, nakwambia, na ukienda unakuwa kuni wewe.
Wewe unaenda.
Subiri, mimi sinaenda.
Kumbe naona shida yako.
Ha?
Shida yako.
Kwani yule kutoka hapa kakwambiaje?
Shida yako.
Ah.
Wewe yule ya nini?
Yaani mimi yangu kama yule alokuambia hapa, vile vile tu.
Hiyo ni siri yangu mimi na yeye.
Si ndugu mimi na yule, yani marafiki mimi na yule.
Ani siri ya mgonjwa nikupe wewe daktari?
Ah.
Unafundisha kazi?
Hamna. Hamna.
Aeleza shida yako.
Shida yangu mimi utajiri. Na yeye sikasema hivyo hivyo.
Wewe unataka?
Mimi nataka utajiri na yeye yule sikasema hivyo hivyo.
Wewe unataka nini?
Utajiri.
Wewe unataka utajiri.
Kama yeye alivyosema.
Wewe unataka utajiri?
Kama yeye.
Kabisa.
Yule hajasema hivyo. Utajiri.
Unataka utajiri. Je, masharti utayaweza? Masharti ya utajiri hapa inabidi umtoe mtu wako wa karibu.
Kwa hiyo kanitoa mimi.
Wewe inabidi umtoe mtu wako wa karibu.
Ai, kama kanitoa na yeye naweza.
Unaweza?
Naweza, sikaweza, mimi naweza.
Una mtu wa karibu?
Katoka hapa sasa hivi, yani kama kaweza mimi naweza.
Unaweza eh?
Mimi naweza, sikatoka hapa.
Hiyo ni dawa. Uloshika ni nini?
Dawa hii.
Hiyo ni dawa. Utatumia usiku. Unapaka kidogo mkononi, unaenda kumpangusa usoni pindi akiwa amelala.
Yaani awe kalala yeye.
Awe amelala, mtu wako wa karibu.
Kwa hiyo jamaa, lakini sikachukua naye kama hii.
Hiyo nini?
Dawa.
Nimekwambia unafanyaje?
Na mpaka chapu soni.
Akiwa amelala.
Yaani inatokea mfano sasa kakuai labda hivi. Yes, katoka hapa. Yes, kachukua utajiri yule. Yaani mfano anakuai hivi. Haya. Haina shida. Jamaa ana roho ngumu sana huyo.
Baada ya masaa 12 mnazika.
Kutoka ule usiku yani.
Na baada ya msiba kuisha, wewe utajiri unao.
Nacheza na mida yani,
Sawa. Basi acha sadaka ya mizimu, kisha usisahau kuzingatia vigezo na masharti. Sawa kijana?
Yes, katoka hapa.
Sawa.
Wewe babu.
Oh.
Usiku muda umeenda kweli, ulali?
Saa 8.
Yaani namwambia ulali.
Wewe si ulale?
Mimi naona upo busy unasoma usiku, usiku unasoma nini? Si ulale tu.
Oh, lala, mimi napitia pitia tu hapa.
Sasa mimi naweza nikalala hapa, mimi si nipo tayari kitandani huko. Wewe uko umekaa kabisa, yani wewe huwezi kulala, yani kama kuna kitu unategea.
Lala, mimi kuna kitu napitia pitia tu.
Sasa unapitia kitu gani? Wewe unaonekana kabisa una hata mpango wa kulala yani wewe hapo. Hii dunia ndogo tu. Yaani vitu vingine sio vya kuforce. Vitu vingine Mungu tu mwenyewe bahati yake. Wewe njoo ulale hapa. Anakuwa kasoma rafiki mwe. Oi.
Oh.
Lala babu huko. Umbu hapo.
Ah, wewe ulale.
Sasa unasoma Kiingereza na wapi na wapi ndugu yangu ya? Au ndio shampania yani? Yaani unakuwa kama unania yani unania afu tumeishi muda mrefu ndugu yangu wewe. Oi. Oi. Wangu unasoma Kiingereza huko. Kwa mwanangu umelizika kabisa yani mimi ndo unaniua yani au si? Mimi ndo na usingizi hapa ujue. Mimi na usingizi kweli kabisa. Biblia siwezi hapa. Yani hapa ndo unaonyesha dhahiri kabisa kweli kabisa yale maneno ya Yesu kweli yani. Ngamia hata watatu atapenya kwenye tundu la sindano lakini sio tajiri kuona ufalme wa Mungu. Yaani kweli unanikomalia mimi yani damu yako yani damu yako hivi hivi yani unanikomalia mimi yani. Wewe ufalme wa Mungu huoni. Wewe si ulale hapo. Muda wote hapo unasoma nini? Hey. Ha. Yaani miguu umeweka kwenye ndoo maji juu.
Sasa wewe kilichokuleta hapa ni
Kwani mwanangu una mtihani? Wewe lini umeanza mtihani? Mimi sijui ndugu yako. Kweli ndugu yangu?
mtihani ninao.
Ah? Yaani ndio umedhamiria au si? Haya bwana, Mungu hapendi lakini. Hivyo unakuwa sio kabisa hivyo unakuwa yani unakuwa sio binadamu, unakuwa roho ngumu. Unaweka miguu kabisa kwenye ndoo na maji kabisa, yani kama unahakikisha kabisa huyu mtu unampoteza. Haya lakini ila ndo nakwambia. Haya, lakini tutaonana paradiso. Oya. Oya babu umetoka wapi huko? Oya.
Vipi kwani?
Umetoka wapi huko?
Kwa mimi siruhusiwi kupanda kitandani.
Sasa muda wote mbona ulikuwa umekaa hapa? Yaani mimi baada ya kusinzia tu dakika 2 ndo unakuja hapa eh?
Hebu niache bwana.
Ah, kwa hiyo unaona kabisa goli lako la ushindi limepatikana au sio? Kolo yako iko nyeupe kabisa, wewe unaenda kwa doni au sio?
Inshallah, inshallah,